Na imani unafanya kazi kwa juhudi sana, lakini pia kuna changamoto ambazo zinajaribu kukukatisha tamaa. Usikate tamaa. Makala yetu ya leo itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mwanaume mwenye rangi nyeusi aliyekatiliwa kwa sababu ya rangi yake, baadaye akawaonyesha maajabu makubwa kwamba hii rangi ya weusi ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala sio rangi ya uchafu. Unaweza ukatizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu. Ilikuwa ni siku moja katika hospitali moja ambayo ni kubwa sana. Kuna mwanaume alienda na mtoto wake. Mtoto wake alikuwa anaumwa sana tena sana. Katika hiyo hospitali alikuwepo daktari mmoja ambaye ni bingwa sana. Huyo daktari bila yeye hakuna ambacho kinafanyika, na hii ni kawaida sana. Katika hospitali nyingi kubwa kuna kuwaga na daktari mmoja ama wawili ambao hao ndio kila kitu ama ndio uhai wa hospitali. Japokuwa wapo wengine wa muhimu, lakini huyo ni muhimu zaidi. Inawezekana kwa sababu ya elimu yake au kwa sababu ya taaluma yake au kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kutibu. Basi katika hospitali hii pia alikuwepo daktari mmoja ambaye ana uwezo mkubwa wa kutibu, lakini daktari huyu alikuwa ni mweusi. Sasa kuna mzungu mmoja alienda katika hiyo hospitali akiwa na mtoto wake. Mtoto wake akiwa anaumwa sana tena sana. Kwa sababu mtoto wake alikuwa anaumwa sana na alikuwa na dalili mbaya sana, endapokuwa akimchelewa inawezekana umauti utampata. Basi daktari huyo bingwa ambaye ni mweusi akachaguliwa ili aende akamhudumie huyo binti. Daktari alipoingia katika chumba cha wagonjwa akamfuata moja kwa moja yule binti akasema, "Hai Sara, unaendeleaje?" Yule baba yake akamkataza yule jamaa akamwambia, "Usimguse mtoto wangu. Hauruhusiwi kumgusa mtoto wangu. Wewe ni nani? Kibali cha kuhudumia katika hospitali hii umekitoa wapi?" Akamnyang'anya beji yake akaitupa chini, akasema, "Sidhani kama wewe ni daktari ambaye umesomea. Nenda kamuite bosi wako akwambie mimi ni nani." Yule daktari angekuwa ni mimi na imani huyu mzee ningemkasirikia na ningemmaindi sana. Lakini huyu daktari anatupa funzo kubwa sana katika maisha leo. Huyu daktari akawa na moyo wa unyenyekevu, akawa ni mtu ambaye hana hasira. Akatoka moja kwa moja kweli akaenda kumuita bosi wake, na akarudi tena katika chumba cha wagonjwa akamwambia bosi, "Yule mzee ambaye nimekwambia ameniletea shida hapa hospitalini ni huyu hapa, jaribu kuongea naye." Bosi akawa anazungumza na yule mzungu, akaongea naye kwa lugha ya ukarimu sana. Akamwambia daktari, "Huyu hapa ni mmoja kati ya wadhamini wakubwa katika hospitali yetu. Tukimkosa huyu kuna mambo makubwa mengi ambayo tutayapoteza. Naweza nikasema huyu ndiye mwekezaji mkuu katika hospitali yetu. Ina maana huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanashikilia uhai wa hii hospitali. Kwa hiyo kama hajakuhitaji wewe na kahitaji dokta mwingine, basi wacha tuondoke tumtafute Dr. Peter aje ahudumie." Sawa, jamaa akawa ni mtu ambaye ana moyo wa usikivu, amebarikiwa kuwa na subira na amani ya moyo imemjaa. Kweli akatoka nje, lakini alichomwambia bosi wake ni kwamba, "Bosi, huyu mtoto nimempima, ana kila dalili mbaya. Endapokuwa tutamwacha, basi kuna possibility kubwa sana tukamkosa." Sasa huyu bosi akamwambia, "Usijali, tufanye kile ambacho huyu mzee anakihitaji." Jamaa akasema, "Mimi sihitaji kuwasikia nini ambacho mnakisema, nahitaji kujua huyu mtoto ataponaje." Kweli bwana mkuu wa hospitali hiyo alichokuwa anakifanya, yeye alikuwa anamsikiliza yule mdhamini kitu gani ambacho anakihitaji. Daktari huyu mweusi aliyebarikiwa kuwa na uwezo wa kipekee sana katika hiyo hospitali akavizia yule baba wa mtoto alipotoka, akaingia katika chumba ambacho yupo mtoto huyo, akaingia akiwa na mdoli. Alipoingia ndani akamfuata hadi pale kitandani yule mtoto, akawa anamuongelesha, akaanza kumchekesha. Mwisho wa siku mtoto akajikuta amemzoea daktari na akajikuta amempenda sana yule daktari mweusi. Huyu daktari mweusi alivyoingia katika hicho chumba akamkuta yule mtoto yuko bize sana, anatumia simu. Daktari kitu alichomwambia yule mtoto akamwambia, "Unafanya nini na hiyo simu?" Yule mtoto akasema, "Nina chati, ninapenda sana kuchati kwa emoji." Sasa daktari akamtizama yule mtoto akamwambia, "Oh, ni vizuri, lakini nahitaji kama utakuwa na maumivu unitumie emoji." Yule mtoto akamuuliza, "Unataka nikutumie emoji gani?" Daktari akatafuta emoji ya huzuni akamwambia, "Emoji hii ambayo inaonekana katika sura kama yangu hii." Mtoto akatabasamu sana. Daktari akamwambia, "Bila shaka kama hautojali nikuachie namba yangu, ukijisikia vibaya Nitumie hii emoji, nitajua hauko vizuri na nitakuja haraka sana, nitahakikisha na kutibia. Yule mtoto akamtizama daktari akasema, unaonekana ni mtu mkarimu sana, nimekupenda sana, nahitaji wewe ndiye ambaye unihudumie. Naomba unisamehe kwa baba yangu kwa maneno aliyokuambia jana, nadhani haukupendezewa nayo, naomba unisamehe sana. Baba yangu hayupo vizuri, mwaka jana alimpoteza mke wake ambaye ni mama yangu katika operation. Daktari mweusi alimhudumia, alimfanyia operation akafeli kuokoa maisha yake, mama yangu akapoteza maisha. Toka siku hiyo baba yangu amekuwa ni mtu ambaye hawapendi kabisa madaktari ambao wana rangi nyeusi. Yule daktari akamwambia, pole sana kwa kumpoteza mama, na hakika wewe nitafanya juu chini uhai wako nitauokoa. Usijali, niamini, mimi ni daktari ambaye nitaokoa uhai wako. Basi kweli bana, yule mtoto akapendezewa sana na yule daktari. Ghafla ndani ya sekunde chache yule mzee wa mtoto akawa anaingia hospitalini katika chumba cha wagonjwa ambacho mtoto wake yupo, akamkuta tena yule daktari mweusi. Akamwambia, wewe si nimekwambia uondoke katika chumba hichi? Unahitaji nini kwa mwanangu? Toka haraka sana nje. Sasa wakati huo huyu mzee akawa amemaindi sana kipindi ambacho amemkuta tena yule daktari ndani ya chumba ambacho mtoto wake yupo. Akajaribu kumgusa mtoto wake, mtoto wake akakasirika sana kwa sababu mzee wake alikuwa anamnyanyasa yule daktari kwa sababu ya rangi yake nyeusi. Mtoto wake akazira, hakuhitaji tena kuzungumza na baba yake. Siku ya pili alfajiri na mapema, daktari akiwa amewahi kazini hospitalini kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa. Ghafla yule mkuu wa hiyo hospitali akamuita. Yule daktari mweusi akaenda kumsikiliza nini ambacho mkuu wake anahitaji. Alipoingia katika ofisi yake akamkuta yupo na yule baba wa yule mtoto. Sasa huyu mkuu wake akamwambia, baba wa yule mtoto anahitaji kuzungumza na wewe. Jamaa akasema, usijali, kama ni kuhusu jana yalishaisha na kila kitu kipo sawa. Mimi nipo katika hii hospitali kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa. Yule mzee akadakia akasema, naomba unisamehe sana kwa kile ambacho nilizungumza siku ya jana. Sikuwa nakusudia kukukwaza, naomba unisamehe sana. Nilitereza tu, haikuwa ni maneno ambayo nilikusudia kuyazungumza kwako. Bila shaka kwa sababu yule daktari mweusi ni mtu ambaye ana moyo wa kitofauti sana, wala haweki chuki katika kifua chake. Akasema, bila shaka mimi sina kinyongo, basi na imani wewe na mimi ni kitu kimoja. Yule mkuu akatabasamu sana akasema, sasa nimefurahi sana kwa sababu nyewe wamoja mmekuwa kitu kimoja. Sasa kumbe huyu baba wa yule mtoto lengo lake kubwa bado alikuwa hamuhitaji huyu kijana mweusi katika hiyo hospitali. Alichokifanya, alichonga mchongo kwamba dawa ya nguvu iibiwe katika hospitali hiyo na aende kumwekea katika koti huyu daktari mweusi ili baadaye ampe kesi, ikiwezekana daktari huyu afukuzwe kazi. Sasa walivyozungumza na wakapatana, yule baba mzazi wa mtoto akahitaji kumkumbatia huyu daktari mweusi ili kuonesha ishara ya upendo na kwamba wao lao ni kitu kimoja. Basi katika kumkumbatia akatoa hicho kidonge akamwekea katika mfuko wa koti lake. Ndani ya sekunde chache alamu ikaita, ikazungumzika kwamba mkuu, kidonge ambacho ndicho muhimu kwa huyu mtoto pale ambapo tutamfanyia operation kimepotea katika chumba cha mahututi. Tunahitaji madaktari wote wasechiwe na hicho kidonge kipatikane haraka sana. Basi humo ndani yule baba wa mtoto akasema, hicho kidonge nani kakichukua? Basi kwa sababu wamesema wasachiwe madaktari wote, tuanze na daktari huyu mweusi. Mkuu wa hiyo hospitali alichokisema ni kwamba sina imani kama huyu daktari ambaye tunamtegemea anaweza akafanya hivyo. Basi huyu baba akasema, msachi, tangazo limesema madaktari wote wasachiwe. Kweli bana, yule mkuu akasimama na kuanza kumsachi. Bahati mbaya, wanakwambia usichoamini ni kama usiku wa giza. Sio wote wanaoenda jela wamefanya makosa, kuna wengine wamesingiziwa. Basi katika kumsachi kweli bana, akakikuta kidonge ambacho kimepotea katika hiyo hospitali. Kumbe huyu mzee aliandaa mchezo tu ili afanikishe kumfukuza kazi huyu daktari mweusi. Kweli walivyomsachi wakamkuta na kidonge. Basi huyu ambaye ni baba mzazi wa yule mtoto, ambaye pia ameshare oda kubwa sana katika hiyo kampuni ama hiyo hospitali, akasema nilichokizungumza ni kweli, huyu sio daktari mwaminifu. Basi kama ni kweli amefanya hivyo, mnawezaje kuwa na daktari kama huyu, daktari ambaye hana uadilifu kazini?
Yule daktari akasema, mnachokifanya nadhani hamjui ukweli ni nini, lakini hichi ambacho mnakiona sicho nimefanya mimi. Lakini msijari, kwa sababu haya yote yametokea. Kesho mkuu, mimi nitaandika barua ya kuresign ama ya kuacha kazi, mubaki hapa ofisini mkiwa na amani, kuliko mimi ikaonekana ndiye mtu ambaye nakosesha furaha hii hospitali. Basi kweli huyu daktari mweusi kitu alichokiamua kweli aondoke hapa hospitalini kwa amani, aandike barua ya kuacha kazi na kweli aache kazi. Siku ya pili kweli akiwa amekusanya vitu vyake anahitaji kuondoka na aache kazi. Katika moja kati ya vitu vyake alivyokusanya kulikuwapo na picha akiwa yeye pamoja na mtoto wake. Akiwa anatoka nje kwa ajili ya kuondoka katika hiyo hospitali, akakutana na yule baba wa mtoto. Yule baba wa mtoto akamwambia huyu daktari mweusi kwamba ungenisikiliza nilichokuambia, ungeendelea kubaki hapa kazini, kwa sababu ulikaidi na ukajiona kuwa wewe ndiye bora hapa hospitalini, basi bila shaka unastahili kuondoka katika hiyo hospitali. Huyu baba wa mtoto akamwambia, maumivu ambayo unayapata nadhani hauwezi ukayapata. Mtoto wangu anaumwa sana na inawezekana nikampoteza endapokuwa mtafanya uzembe. Sasa sipo tayari wewe ufanye uzembe katika roho ya mwanangu. Akatizama katika yale maboksi akasema, na wewe si una mtoto huyo eh? Nadhani unapata picha, mtoto wako akiwa anaumwa ni kitu gani ambacho kinakuja akilini kwa daktari mzembe akiwa anamhudumia. Jamaa alichokijibu ni kwamba huyu ni mtoto wangu, lakini kwa sasa hayupo, alifariki kwa sababu ya uzembe wa madaktari. Na mimi yule daktari ambaye alifanya uzembe kwa mtoto wangu alifukuzwa kazi, wala sikumjaji kwa rangi yake. Lakini hata alipofukuzwa kazi kulikuwa hakuna uwezekano tena wa kumrudisha mwanangu, kulikuwa hakuna uwezekano tena wa kurudisha uhai wa mwanangu. Kwa hiyo mimi nikaamua kwenda kufanya juu chini, nisome, niwe ni mtu ambaye makini sana, niwe daktari ambaye kamwe siwezi kuruhusu maisha ya mtoto yoyote yule yapotee. Na hii ndio ikawa sababu ya mimi kwenda kusoma ili niwe daktari bingwa, daktari ambaye nitakuwa na uwezo wa kumtibu mtu yoyote yule na akarejea katika uzima. Huyu mzee kidogo maneno akaanza kumuingia, akajikuta anaingiwa na hofu na kuamini kwamba yule ni daktari bingwa. Akamwambia, katika maisha yangu nilimpoteza mke wangu. Jamaa akamkatisha akasema, yote nafahamu kuhusu mke wako, mtoto wako ameniambia. Ghafla alarm katika hiyo hospitali ikaanza kupigwa kwamba kuna mtu mahututi anahitajika kufanyiwa operation. Kila mtu akawa yuko busy anakimbia. Ghafla yule jamaa ambaye ni daktari mweusi akapokea emoji ya huzuni, alitumiwa na yule mtoto kwa sababu muda ule alimwachia namba yake. Basi akamwambia baba yake mzazi kwamba mtoto wako ndiye ambaye anaenda kufanya operation, najua nini ambacho kinahitajika kifanyike ili kuokoa uhai wa mwanao, nipe nafasi nikusaidie mwanao arudi katika hali ya kawaida. Basi huyu mzee kutokana na mazungumzo hayo akajikuta amemwamini yule mtu mweusi, daktari mweusi, na kumruhusu aende katika chumba cha operation, akamfanyia operation mtoto wake. Kweli bana, daktari mweusi akaingia katika chumba cha operation, akafanya operation na kuhakikisha kwamba pumzi ya yule mtoto haikati, inaendelea kuwepo. Kweli akaenda katika chumba cha operation, akafanikisha kufanya operation na akafanikisha kuokoa maisha ya yule mtoto. Baada ya kufanya operation, akawa anatoka katika chumba cha operation na anamkuta babake mzazi wa yule mtoto amekaa chini akiwa amejipumzisha, akiwa anaomba huku na kule, akiamini kwamba mtoto wake atarejea salama. Basi ndani ya muda mfupi daktari mweusi akawa anatoka. Yule baba akamuuliza kwamba vipi hali ya mwanangu? Daktari mweusi akamwambia, nimefanikiwa kuokoa uhai wa mwanao, mwanao yupo sawa na inawezekana ndani ya siku hizi mbili ataruhusiwa. Yule mzee ambaye alimnyanyasa daktari mweusi kwa sababu ya rangi yake akaingiwa na aibu kubwa sana. Akamwomba msamaha, akamwambia, naomba unisamehe sana, nahitaji uendelee kubaki hapa hospitalini, wala usiandike barua ya kuacha kazi. Nitakupa ofa ya kuendelea kubaki hapa kwa mshahara mara mbili wa ule ambao tulikuwa tunakulipa. Yule daktari mweusi akasema, mimi sipo hapa kwa ajili ya mshahara, nipo hapa kwa ajili ya kusaidia watu na kuwatibu watu. Huyu ni daktari aliyetupa funzo kubwa sana kwamba pale ambapo unafanya kazi, haijalishi unafanyiwa mambo gani mabaya, haijalishi ni mangapi mabaya wamekufanyia, basi fanya juu chini, hakikisha wewe uoneshe uimara wako na kila mtu akuamini. Ndicho alichokifanya huyu daktari, na leo tumepata funzo kubwa sana kupitia hii makala.
Mi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini pia kuna box la comment, niachie comment yako kwamba kupitia makala hii umejifunza kitu gani haswa. Mimi nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.